Wamekuwa wakali kweli kweli. Na jana Kinana amesema kwamba hawa Chadema hawa hawana shukrani, hawana shukrani. Walikuwa na makesi kibao, tumewaachilia, badala ya kushukuru wanatutukana. Yale makesi yote yale ya kwangu yalikuwa 6. Rais mwenyewe amesema yalikuwa ni makesi ya uongo. Walitaka tuwashukuru kwa kutufutia kesi za uongo walizotufungulia
Leo hii Tundu Lissu hapo Namungo amesimama katika mkutano wa hadhara, amejaribu kumjibu Kinana kwa yale ambayo alikuwa ameongelea kuhusiana na wao kurudi nchini kwao. Kwa maana wapinzani wengi walikuwa wametoka kipindi hicho cha nyuma, walikuwa nje ya nchi, kwamba Tanzania pamekosa amani. Lakini Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan aliwaruhusu wapinzani wote waingie nchini kwa maana usalama upo. Lakini pia kesi ambazo zilikuwa mahakamani ambazo zilikuwa sio za kweli ama zilikuwa za uongo, mheshimiwa pia alijaribu kuwafutia ama aliwafutia kabisa hizo kesi na hawana tena. Lakini Kinana alijaribu kuelezea kwamba kupitia hayo yote ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya, bado wameshindwa hata kuwa na neno la kushukuru. Mheshimiwa Lissu naye kasimama kwenye mkutano wa hadhara na kahutubia wananchi kulingana na hayo maneno ya Kinana. Na haya ni baadhi ya maneno ya Kinana aliyokuwa ameongea, ndipo Lissu akayajibu.
Tukiwaambia hivyo mliofaidika ninyi, unasema hatukufaidika. Kwanza ninyi wenyewe mmetukosea, tuombeni radhi. Kwa hiyo kabla hatujatoa hiyo kauli ya ninyi kurudi, lazima kwanza tutoe kauli ya kuomba radhi. Bwana we, hata hii tu ya kuambia rudini tutawahakikishia usalama, nayo ni njia nyingine ya kiungwana, ya kistaarabu, ya kimya kimya, ya kuomba radhi hivi mpaka tupige magoti. Kwa hiyo tarehe ile 7 mwezi wa 6 Waziri Masauni akatoa kauli. Wakarudi wote, wamerudi wote, wako nchini, hakuna shida, hakuna aliyekamatwa, hakuna mwenye kesi, hakuna mwenye vurugu yote anayepata kashikashi ya aina yote. Baadaye likajitokeza jambo lingine, wakasema lakini ninyi mnajua mmekataza mikutano ya hadhara kinyume cha sheria. Na kauli hii si yao peke yao. Kauli hii imezungumza na vyama vingine kwenye baraza la vyama, lakini vile vile nimezungumza kwenye kituo cha demokrasia na maendeleo.
Na hayo ni baadhi ya maneno ambayo Mheshimiwa Kinana alihutubia wananchi. Na baada ya hayo maneno ndipo mzozo ukaja. Tundu Lissu alijibu kulingana na maneno ambayo alikuwa ameongea Mheshimiwa Kinana akihutubia wananchi. Na Lissu akaja na maneno haya.
na kufungulia kesi ya uongo na kutesa na kuweka gerezani. Mwenyekiti wetu aliweka gerezani miezi 8 bure, ameachiwa. Alipaswa apige magoti awashukuru hawa waliomshtaki bure. Ndio hivyo, ndio hivyo. Anasema hivi, tumewapa ruzuku yao. Kama ni yao mmewapaje? Isingekuwa yetu mngesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa yao, lakini anasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote. Ni kweli zilikuwa yetu. Kinana huyo huyo ametuambia sisi, sio mara moja. Amesema tulikuwa tuna mazungumzo naye na timu yake, tumezungumza, anatuambia hiyo ruzuku wala haikuwa mnaistahili, mlistahili nyingi zaidi, kwa sababu uchaguzi tuliiba, tuliwaibieni uchaguzi, tuliwaibieni kura, ndio maana ruzuku yenu ni ndogo. Anatupa riziki ndogo, ruzuku ndogo, halafu anasema tulipaswa Tunyamaze. Kwa ile ruzuku kumbe ilipaswa iwe hongo, iwe rushwa. Tuwape ruzuku, msituseme. Ndio hivyo. Ruzuku ilikuwa ya kwetu au haikuwa ya kwetu? Kama haikuwa ya kwetu, tuambie haikuwa ya kwenu, tumewapa, kwa nini hamtoi shukrani? Kama ilikuwa ya kwetu, unasubiri shukrani ya nini wakati hela ilikuwa ya kwetu? Na kumbe ilikuwa hongo, kumbe ilikuwa namna ya kutunyamazisha. Haiwezekani. Hatuhongeki. Kama CCM mmezoea kuhongana, mhongane nyie, sio sisi. Sisi ukitufunga bure tutakusema, ukituachia baada ya kutufunga bure tutakusema, ukiiba tutakusema, ukigawa nchi yetu kwa wageni tutakusema,